Ulimwengu mzima ukiwa unafahamu nyota ambaye ana wafuasi wengi kupitia mtandao wa Instagram, namzungumzia Cristiano Ronaldo. Juzi katika tukio la kushangaza na watu wengi walikuwa wakizungumzia katika vyombo vya habari duniani ni kuhusiana na nyota huyo akiwa uwanjani kuwa na hisia kali, emotion ambazo zinampelekea hadi kulia. Wakati wakipambana taifa la Ureno dhidi ya Slovenia katika hatua ya mtoano wa 16 bora huko nchini Ujerumani katika mashindano ya Euro ambayo yanapita baada ya miaka 4 sasa. Wakati kipindi Ureno pamoja na taifa la Slovenia walicheza mpaka dakika 90 na kuweza kuongeza muda wa ziada, na maanisha dakika 30, hakuweza kupatikana goli lolote. Dakika za mwishoni kabisa, wakati extra time ikiwa inaendelea kuishia, Ureno waliweza kupata penalty, lakini Cristiano Ronaldo aliweza kukosa hiyo penalty, hali ambayo ilimpelekea kuweza kulia huku akifikiria kwa namna moja ama nyingine taifa lake la Ureno akiwa anaenda kuliangusha jahazi hilo. Ukiangalia video fupi utaona kabisa Ronaldo akiwa analia na wachezaji wenzake akiwa anampa moyo, huku kwa mbali mama yake naye akiwa anatoka machozi kutokana na hilo tukio ambalo limeweza kutokea la mwanaye kuweza kukosa penalty, na hivyo basi kupelekea nyota huyo kuzidi kutiririka na machozi. Baadaye Ureno waliweza kufuzu kutokana na mikwaju ya penalty 3-0, huku golikipa wao Diogo Costa akiweza kuwavusha baada ya kuweza kufanya save ya mashuti matatu dhidi ya timu pinzani, nazungumzia timu ya Slovenia. Kiukweli tukio hili limeweza kuwa na hisia kubwa na watu wameweza kuzungumzia ni kwa namna gani mtu anaipenda kazi yake, yani kana kwamba yupo katika taifa lake lakini bado anaendelea kulipambania, na ukilinganisha umri wake ni miaka 39, na huku mwenyewe baada ya mechi akisema kwamba hakika hii ndio mashindano yangu ya Euro ya mwisho, kwani sitoweza kucheza tena. Na hivyo basi akiwa aweza kuwapongeza timu yake ya taifa na kusema kwamba nimeweza kuwa wa mfano kwa sababu kwangu mimi kukata tamaa haipo katika moyo wangu, na ndio maana ilipokuja swala la kwenda mikwaju ya penalty niliweza kuwa wa kwanza ili kuweza kuonyesha njia ya ushindi kwa wachezaji wenzangu waweze kupata moyo. Hii hapa ni Binti Kigoma TV, endelea kutufuatilia katika mtandao yetu ya kijamii ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia kupitia hili tukio la Cristiano Ronaldo, nyota wa zamani wa Real Madrid kutokea kule nchini Portugal, tunajifunza ni kwa namna gani mtu siweze kukata tamaa, kwani angekuwa ni mtu wa kukata tamaa basi hata angeweza kuwavunja moyo wachezaji wenzake kutokana na hilo tukio la kuweza kukosa penalty na kuweza kulia. Sote tunamfahamu Ronaldo ya kwamba ni mtu ambaye akiwepo uwanjani anakuwa na passion kubwa kuweza kuwatia moyo na kuweza kuwatia nguvu timu. Kila mtu ama kila mchezaji amekuwa ni idol. Ni Shamsdadi, tukutane tena wakati mwingine.